Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Young Africans naweza nikasema wameokota dodo chini ya mwembe, yani wameokota embe chini ya mnazi na wanaondoka hivyo kwa sababu hivi sasa wamepata saini ya kijana mdogo kabisa, namwongelea Allan Okello ambaye alizaliwa mwaka 2000 mwezi wa 6 tarehe 4, lakini ni moja kati ya vijana hatari zaidi kutoka Uganda na ni moja kati ya vijana ambao Young Africans naweza nikasema wamemwona kutokea kwenye michuano ya AFCON ambayo imewaonyesha taswira halisi ya vijana ambao wako Afrika na wanakiwasha ile kinoma. Young Africans wameweza kumwokota Okello katika wakati ambao bado damu inachemka na yeye anacheza katika nafasi ya attacking midfielder. Na sasa hivi ameongea na Ali Kamwe na kueleza namna ambavyo amejiandaa vyema kabisa kuikabili timu ya Al Ahly ambayo watakutana nayo katika hatua ya makundi pale tarehe 23 ambayo itakuwa Ijumaa tulivu kabisa kuhakikisha kwamba Yanga inasonga mbele katika michuano hiyo. Sasa Okello ni moja kati ya vijana ambao wamezichezea timu nyingi sana, lakini katika michuano ambayo imekuwa ikiendelea katika nchi ya Uganda, yeye alikuwa ni noma kabisa kwa sababu ana uwezo wa kucheza katika nafasi mbalimbali. Nimekuambia hapa huyu ni attacking midfielder, lakini hajawahi kufungwa na chochote kwa sababu yeye anaweza pia akacheza kama striker, anaweza pia akacheza kama winga wa kushoto na winga wa kulia na ikawa vizuri tu. So ana uwanja mpana sana wa kucheza popote pale, na wengi walikuwa wanawaza sasa nani anakwenda benchi, wengi wakimwonea huruma Dube kwamba inawezekana namba ikawa imechukuliwa kwa sababu ya nafasi ambazo Okello anaweza kuzicheza na mambo yanakuwa vizuri sana. Unaweza ukajiuliza yeye yuko vizuri wapi? Alimwambia Bwana Ali Kamwe kwamba mimi kwenye swala zima la kuona wapi napeleka pasi, wapi nikipita pasi inafika na wapi nikilenga goli linapikika kabisa, basi hilo mniachie mimi. Lakini